Hamjambo wanafunzi, natumai mmekuwa wazima, mko buheri wa afya. Karibuni katika shughuli zetu za Kiswahili. Shughuli hizi zetu za leo zinatupeleka moja kwa moja kwenye vinyume vya vitenzi. Tunaweza kupata mtuangalia vipi au ni vinyume vipi ambavyo tutaviangalia kwa siku ya leo. Vinyume hivi, kumbuka, ni vitendo ambavyo vimepingana, vitendo ambavyo vimepingana katika maana. Ni vitendo ambavyo vimepingana au vinapingana katika maana. Basi leo tutajifunza vitendo hivi ambavyo vimeweza kupingana katika maana. Ningependa tupate mifano ambapo tutapata kitenzi upande huu, kisha tupate kinyume. Tupate kitenzi na kinyume cha kitenzi hiki. Mfano wa kwanza tuna keti. Keti ni kitenzi. Basi kinyume cha keti ni simama. Keti, simama. Mfano mwingine ni cheka. Cheka, kinyume ni lia. Kitenzi cha tatu ni panda. Kinyume cha panda ni shuka. Kitenzi cha nne, nenda. Nenda, kinyume cha nenda ni rudi. Mfano wangu wa mwisho ni funga. Funga, kwani kinyume cha funga ni fungua. Ningependa kuwasomea kifungu. Ninacho kifungu ambacho ningeweza au ningependa niwasomee, na baada ya hapo tuweze kutambua namna vitenzi vimeweza kutumika katika hali ya kinyume. Mama alikumbuka kuwa alisahau kumeza mama alikumbuka kuwa baba alisahau kumeza dawa. Aliingia chumbani na kutoka na vidonge viwili vya dawa akampa baba aweze kumeza kwa maji. Baba alikuwa na ugonjwa wa kisukari na shinikizo la damu. Alikuwa anatueleza kuwa ugonjwa wake ulitokana na hali ya maisha katika harakati zake za biashara ambayo ilikuwa mara inapanda mara inashuka. Alikuwa akizinunua bidhaa kutoka Uchina na kuziuza humu nchini. Ingawa alipenda biashara hiyo, alichukia hali ile ya ugonjwa na hivyo akaamua kupunguza shughuli zake na kuongeza muda wa kupumzika nasi nyumbani. Basi kutokana na kifungu hiki tutapata kuwa kuna maneno au kuna vitenzi ambavyo vimeweza kutumika katika hali ya kinyume. Je, vitenzi hivi ni vipi? Katika taarifa au kifungu ambacho nimeweza kukisoma hapo awali, utapata kuwa kuna vitenzi na vinyume ambavyo vimetumika. Kwa mfano, alikumbuka. Alikumbuka ni kitenzi, kisha kuna kinyume ambacho kilitumika kuwa alisahau. Alikumbuka, alisahau. Kitenzi kingine ni aliingia. Aliingia, basi kisha tukapata kuwa alitoka. Vitenzi hivi na vinyume hivi vimetumika katika kifungu ambacho nimeweza kukisoma. Inapanda, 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 kisha inashuka. Kinyume cha inapanda ni inashuka.
Mfano mwingine ambao umetumika ni kununua. Kununua kisha kuuza, kwani baba alikuwa ni muuza bidhaa ambaye alikuwa ananunua na kuuza. Kitenzi kingine ambacho kimetumika kwenye ufahamu ambao nimeweza kuwasomea hapo awali ni kuwa alipenda, kisha kinyume cha alipenda ni alichukia. Alipenda, alichukia. Kitenzi kingine au cha mwisho kuna punguza. Punguza kisha ongeza. Punguza, ongeza. Basi vitenzi hivi na vinyume vyake vimeweza kutumika katika kifungu ambacho nimewasomea hapo awali. Hebu tupate mifano katika sentensi kisha tupate zoezi ambalo tutafanya kwa siku ya leo. Hebu tupate mifano katika sentensi, mifano ya vitenzi na vinyume katika sentensi. Mfano wa kwanza, bandika picha ukutani. Bandika picha ukutani. Basi katika hali ya kinyume, sentensi hii itakuwa bandua picha ukutani. Bandua picha ukutani. Kwani kumbuka tumeweza kupata kinyume cha kitenzi bandika ambacho ni bandua. Mfano mwingine au mfano wa pili, tuliinama tukimsalimia. Tuliinama tukimsalimia. Tuliinama tukimsalimia. Kinyume cha tuliinama ni tuliinuka. Tuliinuka tukimsalimia. Basi mpenzi mwanafunzi, hizi ni baadhi tu ya mifano ya sentensi ambazo zimeweza kutumia vinyume vya vitenzi. Ninalo zoezi letu la leo. Zoezi letu la leo tutaweza kutunga sentensi. Tunga sentensi ukitumia vinyume vya maneno haya. Tunga sentensi ukitumia vinyume vya maneno haya. Neno la kwanza au kitenzi cha kwanza ni cheka. Tunga sentensi ukitumia kinyume cha cheka. Ya pili, simama. Tunga sentensi yako ambayo ni sahihi ukitumia kinyume cha simama. Ya tatu ni amka. Amka. Tunga sentensi yako ambayo ni sahihi kwa kutumia kinyume cha amka. Ya nne, funga. Tunga sentensi ukitumia kinyume cha funga au ni nini kinyume cha funga. Ya mwisho, penda. Penda. Nini kinyume cha penda? Basi utatunga sentensi yako ukitumia kinyume cha penda. Basi huo ndio mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kuangalia vinyume vya vitenzi. Asanteni sana kunisikiliza na muwe na wakati mwema.